Basi leo tumeweza kukuandalia historia fupi ya mwanamama ambaye amekuwa ni chachu ya maendeleo katika mziki wa taarabu kutoka nchini Tanzania, na si mwingine bali huyu hapa ni Khadija Kopa.
Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe, kama kamari nzuri niacheni nimbeti mumewe, nasema ni mchambe.
Alizaliwa mwaka 1963 kisiwani Zanzibar na ni mtoto wa pekee katika familia ya Kopa. Ameolewa na ana watoto wanne na wajukuu wawili, ambako Khadija Kopa alikuwa akipenda sana kuimba tangu akiwa mdogo. Alisoma madrasa huko Zanzibar. Akiwa chuoni madrasa alikuwa ni msomaji mzuri sana wa kaswida, lakini alikuwa basi katika kikundi cha kwaya, lakini hali kadhalika shuleni kwao alikuwa katika mambo ya ngoma, mambo ya utamaduni na kwaya, lakini shule yao ilikuwa ni bingwa kwa kwaya Zanzibar. Aliendelea kuwa hivyo hivyo hadi katika shule ya upili. Lakini kazi ya sanaa alianza mwaka 1990 katika kikundi cha Culture Musical Club, ambako siku moja alikuwa amekaa huku akiiga wimbo, akapita babu yake ambaye alikuwa katika kikundi cha Culture Musical Club cha Zanzibar, akamsifia sana kwa jinsi ambavyo alipokuwa akiimba, ya kwamba alikuwa anajua sana kuimba. Basi akamchukua, basi akaamua kuchukua hatua ya kuandika barua kwa niaba yake bila ya kuweza kumshauri, akaipeleka huko Culture Musical Club kuomba basi aweze kuungana nao, ambako sasa Khadija Kopa aliweza basi kupata kushirikiana na waimbaji wenzake wa kike kama vile Mwamtumu Amiri, Malem Leila Khatibu na wanaume kama vile akina Abdul Misambano na Ali Star, ambako waliweza kuporomosha nyimbo ambazo zilitamba miaka hiyo katika ulimwengu wa taarabu nchini, ambako anafahamika zaidi kwa ushirikiano wake mkubwa wa bendi ya TOT. Ameweza kuanza kuimba taarabu tangu mwaka 1990 na bendi ya kwanza kujiunga nayo ilikuwa ni Culture Musical Club. Lakini mtoto wake wa kike anaitwa Zuhura Othman Soud, anafahamika kwa jina
Kungoja zamu nipite, siupangi mstari.
kisanii kama vile Zuchu na ni mwimbaji pia, lakini pia alijiunga na Wasafi Classic na kutoa nyimbo maarufu kama vile Nisamehe, Sukari, Yalaa, Cheche pamoja na Wana. Lakini mama nikimzungumzia basi Khadija Kopa amepoteza mtoto wake wa kiume ambaye naye alikuwa ni mwimbaji mzuri sana wa taarabu, alikuwa akiitwa Omar Kopa. Alifika basi aliweza kufariki akiwa ni kijana mdogo sana. Lakini wakati basi Khadija Kopa anaweza kujivunia sana watoto wake kama anaweza lakini wakati basi Khadija Kopa anajivunia sana watoto wake, lakini sana sana ni huyo Zuchu mwenye mafanikio makubwa sana ya kimuziki, lakini pia ndiyo ambaye anaishi naye, ambaye anafuata nyayo zake kwa sasa. So unaweza kufahamu bwana, unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine upande mzima ama familia nzima ya Kopa imekuwa ni ile familia ambayo iko na kipaji cha uimbaji. Ukiangalia katika upande wa babu wa Khadija Kopa alikuwa ni mwimbaji, yeye akawa ni mwimbaji pia, na mtoto wake tukimzungumzia basi huyo Omar Kopa ambaye sasa hivi ni marehemu, rest in peace Omar. Kwamba ukimwangalia na Zuchu pia unaweza kufahamu au unaweza kuona ni ile familia ambayo mziki ama kipaji cha mziki wameweza kuzaliwa nacho, na ndio maana basi unaendelea kuona tangu enzi hizo hapo za mwaka 1990 mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana, miaka mingi sana. Mpaka sasa hivi basi Khadija Kopa hajawahi kuchuja, hajawahi basi kutoa ngoma isihiti. Ni kutokana tu na kwamba ana kipaji cha uimbaji, ana kipaji cha uandishi, ana kipaji basi cha kuweza kufanya shows na vitu kama hivyo. So ukiangalia basi shows ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya sana Khadija Kopa, unaweza kuona watu wanakuwa ni wengi sana, anaendelea kupata mapokezi mazuri na makubwa, ni kutokana tu na kwamba amekuwa basi mwanamke au amekuwa ni mwanamama ambaye usanii ama uimbaji wa taarabu umekuwa ni talent kwake. Ukija kuangalia kwa namna moja ama nyingine, uimbaji wa taarabu ni mgumu sana, kwamba unatoa ile sauti kutoka ndani kabisa, kwamba unabidi upate ile mirindimo na
Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe, kama kamari nzuri niacheni nimbeti mumewe, nasema ni mchambe.
Masela ni mchambe.
Vitu kama hivyo. So na ndio maana basi unaweza kukuta mtu anasema yeye ana kipaji cha uimbaji, lakini moja kwa moja uimbaji wa taarabu anakuambia mimi siwezi, ni kutokana tu na kwamba ni ngumu, unatoa sauti sana, unatakiwa kufanya mazoezi sana. Lakini hata ukiangalia basi ile nyimbo moja ya taarabu ukilinganisha na nyimbo moja ya Bongo Flava, unaweza kuona kwamba nyimbo moja ya taarabu ni ndefu zaidi, kwamba mtu inabidi uwe na pumzi sana ili unabidi basi uweze basi kufanya sauti yako ili iweze kuilingana na kile kitu ambacho unataka kukiimba na vitu kama hivyo. So ukiangalia basi Khadija Kopa amekuwa ni yule mwanamama ambaye mara zote amekuwa yuko katika misimamo yake, yuko katika falsafa zake, lakini pia hajawaacha nyuma watoto wake, kwamba ameweza basi kufahamu kwamba mtoto wangu mimi ana kipaji cha uimbaji, mtoto wangu mimi anataka kuwa msanii wa muziki wa taarabu, ngoja nimpe ruhusa aweze kufanya muziki wa taarabu, kwa sababu mimi nimeweza kuruhusiwa na babu yangu, familia yangu imeweza kuniruhusu, why mimi basi niweze kumkazia mtoto wangu asiweze na yeye kuweza kufanya muziki wa taarabu na vitu kama hivyo. Na ndio maana basi akaweza kumruhusu kijana wake Omar Kopa, ambaye basi pia aliweza kupoteza maisha, kwamba alikuwa ni mwimbaji mzuri sana wa taarabu na watu wengi sana walikuwa basi wakiendelea kufuatilia muziki wake na vitu kama hivyo. Lakini katika upande wa Zuchu pia hakuwaigi basi kusema mwanangu nisikupeleke ama mwanangu nisikupe chance ya wewe kuweza kufanya muziki na vitu kama hivyo hapo, lakini pia ameweza kumruhusu binti yake. Tumeweza kuona amekuwa akiendelea pia kufanya vitu vikubwa sana katika muziki Bongo Flava. Zuchu amekuwa akiendelea basi kufanya muziki Bongo Flava kuendelea kukua zaidi na zaidi, ni kutokana tuna kwamba ameweza kupata baraka kwa mama, ameweza kupata baraka kwa familia, ameweza kupata basi zile baraka nyingi sana, na ndio maana basi anaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Ukiendelea basi kuangalia miongoni basi mwa wale wasanii wa kike ambao basi wametoka tu hivi karibuni kwamba ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, Zuchu kwamba ni miongoni mwa wale masuperstar ambao mara zote wamekuwa wakiendelea kuwa midomoni mwa watu sana sana, ni kutokana tuna kwamba yuko na kipaji cha usanii, yuko na kipaji cha kuendelea kuimba na vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho anaendelea kurithishana kwamba babu kampa mjukuu, mjukuu amekuja kuwapa watoto zake na vitu kama hivyo. So unaweza kuona ni ile familia ambayo inapenda kuimba, inajua katika kipaji, inaweza kumpa mtu nafasi ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho yuko nacho na vitu kama hivyo. So Khadija Kopa bwana amekuwa ni mwanamama ambaye mara zote amekuwa akimake headline sana kupitia katika mitandao ya kijamii, amekuwa akiendelea kufanya makubwa zaidi kupitia muziki wa Bongo Flava, nikizungumzia basi muziki wa taarabu nchini Tanzania, kwamba ameweza kushirikishana na wasanii wengi sana, ameweza kushirikiana kama vile Diamond Platnumz, ile ngoma ilikuwa ni kali sana na vitu kama hivyo. So ni yule mama ambaye mara zote yuko basi anaendelea kufikiria vile vitu vikubwa zaidi, vile vitu ambavyo vitamchukua kutoka nafasi moja mpaka kumpeleka katika nafasi nyingine, na kupelekea kwamba anafahamu kwamba yeye ni mama na watoto, ana familia, kuna watu ambao wako nyuma wanamtazama, wanamwangalia, kwamba inabidi aweze kuwapatia kitu fulani na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine Khadija Kopa amekuwa akiendelea basi kufanya basi muziki wa taarabu kutoka nchini Tanzania kuendelea kukua zaidi na zaidi na kuendelea kujitengenezea mashabiki lukuki ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Watu wengi sana wanamfahamu Khadija Kopa kwamba anafanya muziki wa taarabu, anafanya muziki wa taarabu kuendelea kukua zaidi na zaidi, kwamba ukiangalia mwaka 1990 mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana, kwamba ni mtu ambaye hajawahi kuchuja, kwamba angeweza kuchuja mpaka sasa hivi basi watu wasingekuwa wanamfahamu kwamba kuna Khadija Kopa na vitu kama hivyo. Ni kutokana na yale malengo ambayo yameweza kujiwekea na vile vitu ambavyo yeye anavitaka kuweza kufanya kupitia basi muziki huu hapo wa taarabu. Mimi ni Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Never, never, never.